Guys, mimi hapa naitwa Hakuna Kulala na tuko na channels nyingi, tuko na KPM Media, tuko na Morithi Media, tuko na Peter Ranking Media. Kuna sasa yangu channel yangu inaitwa Hakuna Kulala. Ukienda kwa TikTok, ukienda kwa YouTube, ukisearch Hakuna Kulala utanipata pale na usubscribe. Hapa tuko ndani ya Mama Ngina na tuko na msichana mrembo kweli kweli, mtoto mzuri, mtoto kaumbika kweli kweli, na hata ukiangalia hapo kwa mirror unaona mtoto ambaye ameumbika. Nataka tujue tu jina yake na ajue atuambie anafanya kazi gani, kama ana kazi ama ako na kazi, yeye atajieleza, kama ameolewa ama hajaolewa, ni yeye mwenyewe atajieleza hapa. Baada mnaitwa nani?
Naitwa Catherine.
Naitwa Catherine.
Yeah.
Sasa Catherine, naona kama uko msichana mrembo sana na umekuja hapa ndani ya Mama Ngina kuburudika. Je, Catherine, hapa Mombasa unafanya kazi gani?
Sina kazi.
Catherine, hauna kazi? Okay. Catherine anasema ya kwanza hana kazi, na venye uko mrembo hivi unasema bado hujapata kazi.
Bado sijapata.
Angalia kamera, angalia kamera. Angalia tu kamera vizuri eh.
Bado sijapata kazi.
Hujapata kazi.
Yeah.
Sasa ulikuwa kama unataka kazi, kama sembuze kuna mtu anaweza kuwa kule nje na kuona vile uko mrembo hivi, labda ako na kazi ya nyumba, labda kazi ya hoteli, labda kazi ya office messenger ama ukue, yani kuna kazi kule nyingi. Lakini sasa ujieleze vizuri, unataka kama kazi aina gani?
Kazi kama ya hotel, ya nyumba pia naweza fanya. Bora ikuwe pesa nzuri.
Oh. Kwa hivyo unamaanisha wewe hakuna kazi umechagua, unataka kazi yoyote hata kama ni house girl.
Yeah.
Oh. Oh. Unasema unaitwa nani?
Catherine.
Catherine amesema ya kwamba yeye hachagui kazi. Hata ukimweka shamba girl, kuna shamba boy na shamba girl. Sasa ukimweka shamba girl, yeye atahudumikia, na hata ukimweka housemaid ama house lady, tusiite jina house, ni house lady kwa sababu kule kwa nyumba ni yeye atakuwa anapika, ni yeye atakuja anapiga deki, hata kitandeni mabosi ni yeye atakuwa anatandika. Wasemaje sasa hapo?
Ah.
Ukaajiriwa kwa nyumba ya bosi, labda bosi anakutaka uende ufanye kazi kwa nyumba yake, utachita ama utafanya kazi na moyo moja?
We, nitafanya kazi na moyo mmoja.
Yo, labda mama nitakuhitaji kile.
Hakuna kucheti. Nikicheti nitaharibu kazi.
Sasa unajua vile uko mrembo hivi, labda bosi anaweza mama anaweza kuajiri wewe kazi, umfanyie kazi ya nyumba, na unaweza kuvutia mwenye boma paka kuchallenge.
Nitaniharibia.
Hapo unasemaje wewe?
Hapo sikubali.
Huwezi kubali.
Maybe nipate bwana hivi anioe, lakini si kuingilia ndoa ya mtu.
Good. Catherine amesema yeye akiandikwa house girl ama house lady, akiandikwa pale ndani, hata cheat pale na boss wako, atafanya kazi yake ambayo amefanya nini, imempeleka pale. Sasa anaomba tu mtu yote ambaye ako na kazi, anaweza kumwajiri kazi, anaweza kumuita, najua namba simu ataangusha. Na pili amesema hajaolewa. Wasemaje wewe, watafuta kiki ama utafuti kiki?
Natafuta.
Watafuta bwana ama utafuti bwana?
Natafuta.
Wololo, wololo. Sasa maboys hapo nje muone msichana mzuri, hata mkiona vile ameumbika, ameumbika kweli. Amesema tangu azaliwe ajai oleka. Kwa hivyo inamaanisha yeye ni bikra. Sasa bikra sema kweli, sio ni bikra.
Ah, cha, cha, cha. Eh? Ah, mimi ni bikra kabisa.
Wewe ni bikra kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo walai unataka mwanaume, unataka ndoa yako, ukue kwa nyumba yako, upikie bwana yako, akitoka nje
Nataka. Kabisa. Eh. Na.
huyu bwana anachekeza, Catherine anachekeza kweli. Kumbe wanawake hapo nimejua kama hakuna kulala. Kumbe wanawake ukiwa na bwana ndio kumbe unajisikia wewe ni mwanamke kamili, kweli urongo? Ama ukiwa na bibi pia unajisikia wewe ni mwanaume kamili. Kwa hivyo Catherine naye amesema ya kwamba yeye pia anataka akuwe mwanamke kamili, pia akuwe na ndoa yake, alafu uzalishe. Uko na mtoto?
Mm.
Sawa, hata ukiwa na mtoto si lazima mtoto ulizalisha. Tuendelee tu, nitakata hapo.
Eh?
Nitakata hapo. Uko na mtoto?
Eh? Eh, niko na mtoto.
Uko na mtoto? Sasa unajua mwanaume unamwambia ukweli, ndio ile akikuoa anakuwa na mtoto wako. Ukimwambia huna mtoto, kishoe akupate uko na mtoto anakuacha. Sema tu ukweli, uko na mtoto wangapi?
Niko naye. Watatu.
Good. Sasa nyinyi mko hapo nje mazee, pia kuna mwanaume pia anatamani bibi, huyu ako full set.
Hakuna kung'ang'ana, utang'ang'ana dakika mwisho mwisho. Kitaka mtoto ako na watoto na amekubali pia akue kwa ndoa yake. Unajua kuna mtu anaweza kutafuta ndoa, anaenda kwa Mungu anaomba maombi nini, anaomba ili pia apate ndoa yake. Asa jaribu ikashindikana, amejaribu leo, amejaribu. Hata mimi mwenyewe naongea hapa, nilikaa miaka 8 bila kupata ndoa. Wakati nilioa bibi yangu wa kwanza tukaachana, nilitamani nikichukua huyu anaenda, nikichukua huyu anaenda, nikichukua huyu anaenda. Nikasema nimelaaniwa. Sasa Catherine pia ako hapa amesema pia anataka ndoa. Nyinyi wanaume sasa namba taangusha namba hapa. Haya, jieleze vizuri.
Nieleze aje?
Toa namba. Na hii namba inatolewa, msimsumbue, mwenye ako serious peke yake.
Namba yangu ni namba kweli.
Kweli.
0715105654, hiyo ndo namba yangu.
Sasa unapati hapa Mombasa unaishi wapi?
Naishi huko Likoni.
Waishi peke yako?
Eh.
Oh. Na wewe ni wapi lakini aswa aswa? Unajua hata anajua ukabila wewe ni wa wapi aswa?
Mi ni Mkamba, natoka Shimba Hills. Huko ndo nyumbani.
Oh, Mkamba wa Simba Hills hapa. Ni Mkamba wa Simba Hills jamani. Amefunguka moyo na ameshatoa namba pale. Kama mtamu mwanaume yote ambaye ana nini sawa, lakini pia kwa ufupi anatafuta pia kazi. Mtu yote ambaye ako na kazi amujiru, nani mtoto mzuri ukimwona anzia mguu mpaka juu ni mchana, mtoto kaumbika vile ameumbwa ukweli, na aliumbwa usiku kama watu wote ashaumbwa, watu wamelala, ni Mungu akabaki naye akimuumba peke yake, akimfanyia kitu inaitwa modeling. Penye kwa makosa Mungu anavuta na raba anaweka vizuri. Kwa hivyo ukimuona sio vile ameumbika, huwezi jua kama kuna watoto au sio. Sasa mimi kama kuna kulala hapa Musasha hapa kuna kulala na PKK na Amurithi Media na Peter Ranking. Thank you.